صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ayuha al-ikhwatu al-muslimun, nurahibu bikum maratan ukhra fi hadha al-barnamaj Tafsiru al-Quran al-Karim. Katika siku ya leo, katika mfululizo huu wa programu hizi za tafsiri ya Qur'ani tukufu, tutaishi na SURATU At-Taghabun. Sura hii ni katika sura zilizoteremka katika mji wa Al-Madina Al-Munawwara. Sura hii, ndugu zangu katika iman, ni moja ya zile sura ambazo ni mfululizo wa sura zinazoitwa Al-Musabbihat, yaani sura ambazo zimeanza kwa kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuangalia ndani ya Qur'ani tukufu, hizi sura ambazo ni Al-Musabbihat ni saba. Kianza na sura ya kwanza ni Suratul Isra, kisha Suratu Al-Hadid, kisha Suratu Al-Hashr, kisha As-Saf na Al-Jum'a na Taghabuni na Suratul A'la. Hizi zote zimeanza kwa kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Isra imeanza na subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Kuna zingine zimeanza na yusabbihu lillah, kuna zingine zimeanza na sabbaha lillah, kuna zingine imeanza sabbih isma rabbikal a'la. Kwa hiyo hizo zote ni sura ambazo wanaziita al-musabbihat, katika sura ambazo zimeanza na kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kila mapungufu. Sura hii, ndugu zangu, maudhui zake kubwa hasa ya kwanza ni kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuthibitisha tauhidi na kutaja sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile sifa ya kuwa yeye ni mfalme anayemiliki, yeye ndiye anayestahiki kuhimidiwa, yeye ndiye aliyetakasika na kila mapungufu, yeye ni mjuzi Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye aliyeumba kila kitu akakipa umbile lake, umbile zuri. Yote hiyo ni maudhui inayozungumza sura hii. Lakini sura hii pia, ndugu zangu katika imani, katika maudhui zake ni kuwahimiza watu na kuyaangalia na kuyachunga matendo yao, kwa maana ya kwamba matendo ya waja, matendo ya watu wasighafilike nayo, wachunge matendo yao wanayoyatenda, ya dhahiri na yale ambayo ya siri, kwa sababu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayadhihirisha mambo. Kwa hivyo yapasa watu wawe makini katika matendo ambayo wanayoyatenda. Lakini pia sura hii inazungumzia kurejea watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufa kwao na kuwepo katika makaburi kwa muda fulani, kisha watarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika muda anaojua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao ni siku ya Kiyama. Huko watapewa taarifa, watapewa malipo yale ambayo waliyafanya hapa duniani. Lakini sura hii ndani yake kuna amri ya kumwamrisha mwanadamu Muislamu kumtii Mwenyezi Mungu, kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho kuna maamrisho ya kutoa katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tahadhari juu ya kuhadaika na watoto na wake zetu na mali zetu mpaka tukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuanza, baada audhu billahi minash shaitani rajim, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Vinamtakasa Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Lahul mulku, ni yake tu, ni milki yake tu ye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufalme na umiliki wa kila kitu. Walahul hamdu, na sifa zote njema ni zake yeye tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Allah juu ya kila kitu ni mweza. Huwa alladhi, huyo Allah huyo anayetakaswa na kuhimidiwa na mwenye sifa ya kumiliki kila kitu, yeye ndiye khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun, ndiye aliyewaumba nyinyi, miongoni mwenu wapo ambao ni makafiri hawakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwenu wapo ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni waumini. Wallahu bima ta'maluna basir, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo mnayoyafanya anayaona vizuri, hivyo atawalipa kulingamana na matendo yenu mnayoyatenda, ima yawe ya kheri au yawe ya shari. Huyu Allah anayetakaswa mbinguni na ardhini, khalaqa samawati wal arda, ndiye aliyeumba mbingu na ndiye aliyeumba ardhi, bil haqi, kwa haki kabisa. Wasawarakum, na ndiye aliyewapeni umbile na sura maalum. Fa ahsana suwarakum, akawapeni sura mzuri. Wa ilaihi almasir, na kwake yeye mwisho mtarejea. Yaalamu, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayetakaswa mbinguni na ardhini, anayejua ma fi samawati wal ardh, vile vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo mnayafanya kwa siri na yale ambayo mnayaweka wazi. Wallahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu ni mjuzi yaliyo ndani ya vifua vya watu. Katika aya hizi tunaona kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukuzwa na inapasa kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa na kumwepusha Allah na kila lile ambalo ni la mapungufu. Na kwa hivyo viumbe vyote ambavyo viko mbinguni na ardhini hivi automatically vinamtakasa Allah, vinamwogopa Allah, vinamnyenyekea Allah, isipokuwa huyu binadamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika aya hapa kwamba baadhi yao wameamini na baadhi yao wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiangalia malaika, ukiangalia mbingu, ukiangalia ardhi, ukiangalia mimea, ukiangalia maji, ukiangalia kila kitu, hawa wote wanakwenda kwa utaratibu ule ambao umeupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila kimoja kinamtakasa Allah na kumtukuza Allah na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakin la ta'lamuna tasbihahu, lakini sisi Hatuhisi wala hatujui vile wanavyomsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huo ndio uhakika kwamba vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, vilivyo hai na vilivyo na ambavyo si hai, vyote vinamtakasa na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Allah huyu anayetakaswa na anayehimidiwa na anayeshukuriwa na anayesifiwa, yeye ndiye anayemiliki kila kitu, yeye ndio mfalme wa kila kitu, na yeye ndiye anayestahiki kuhimidiwa. Kila kile ambacho tulichokuwa nacho, famin Allah, wama bikum min ni'mati famin Allah. Neema zote tunazoziona, viumbe wote walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi vyote hivyo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yeye ndiye mfalme wa wafalme wote, yeye ndiye mmiliki wa vyote vinavyomilikiwa. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye pekee anayemiliki vitu hivyo vyote. Hivyo yapasa kumtukuza Allah, yapasa kumshukuru Allah. Na Allah zaidi hapo, yeye juu ya kila kitu ni muweza, kama alivyosema, wa huwa ala kulli shay'in qadir la yu'jizuhu shay, hakuna kitu ambacho Allah anachokishindwa, yote anayaweza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah huyu ndiye ambaye anasema katika aya hizi na kwamba yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi bilhaqi, kwa haki kabisa. Hakuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi kwa mchezo, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hekima yake Subhanahu wa Ta'ala na kwa uwezo wake uliokuwa mkubwa, ndiye sawwarakum fa ahsana suwarakum, ndiye aliyewapa watu sura mzuri, aliyewapa umbile zuri. Umbile hili ambao unaliona mliokuumba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni umbile zuri, na ndio maana kama kutakuwa na mabadiliko kidogo katika umbile hili, basi utaonekana una kasoro, utaonekana haupendezi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuumba sisi waja wake, akatuumba sisi binadamu katika sura iliyokuwa mzuri, katika umbile zuri lenye kupendeza. Haya yote yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetupanga tuwe namna hii, ndiye aliyetuumba tuwe namna hii katika matumbo ya mama zetu. Walladhi, ndiye ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatutengeneza na kutupa sura tukiwa katika matumbo ya mama zetu, na wala sio kwa mapenzi yetu. Huyu ametoka akiwa na sura hii, huyu ametoka akiwa na sura ile, huyu ametoka mweupe, huyu ametoka mweusi. Hayo yote ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusighurike, tusighurike na mali zetu, tusighurike na uzuri wetu, tusighurike na yale ambayo aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema mbalimbali, tukasahau kumwabudu yeye, kwa sababu yeye alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuumba akakutengeneza sawa sawa na vizuri kabisa katika sura aliyoitaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekupanga katika tumbo la mama yako. Umetoka ukiwa mzima, umetoka ukiwa na afya mzuri, umetoka ukiwa mkamilifu wa viungo. Umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndiye aliyekufanya uwe katika hali hiyo, aliyekuumba katika hali hiyo, aliyekutengeneza katika umbile zuri kabisa. Yapasa kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa ilaihi almasir. Naam, pambana, tembea unavyotembea, lakini mwisho wa siku saufa narjiu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, mwisho huu wa aya Unamaanisha kwamba chunga marejeo yako hapa maishani mwako, haya kwenye maisha ya dunia unapoishi, basi angalia kwamba utarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanya yaliyo mema, kuwa mtu mwema, usimuudhi mtu, usimbughudhi mtu, usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekeleza haki zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekeleza haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tekeleza haki za waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa ni mtu mwema, kwa sababu mwisho wa siku ilaihi almasir, kwake yeye tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio tutarejea. Yaalamu, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonesha kwetu sisi vitisho, anatupa tahadhari na anatupa tanbihi, anatuzindua kwamba yeye Allah yaalamu ma fi samawati wal ard, ayajua yote yaliyomo mbinguni na ardhi. Hakuna asichokijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna hata jani moja linaanguka kutoka kwenye mti likaanguka chini ya ardhi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala analijua. Hakuna kitu chochote kilichopo nchi kavu au kilichopo ardhini kiwe kidogo namna gani isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona dabiban namli, mule alipopita mdudu chungu kwenye jiwe ambalo halina mchanga juu yake wala udongo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona zile nyayo zake, zile hatua zake alizopita, athari aliyoiacha kwenye jiwe lile, fi lailatin dhalma, kwenye usiku wa kiza. Allah anaona kila kitu, hakuna kitu kinachojificha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanajua yote yaliyomo mbinguni na ardhini. Wayalamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yale ambayo mnayafanya kwa siri na yale mnayofanya kwa wazi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu biilmihi wa ihatatihi. Taban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote wanaoyafanya watu kwa siri, wakiwa wawili, wakiwa watatu, wakiwa wanne, wakiwa watano, wakiwa zaidi ya hapo, popote utakapokuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao, biilmihi wa ihatatihi, kwa kujua kwake, kuwajua kwamba wanafanya nini na kuelewa na kuwazunguka kwenye yale yote ambayo wanayoyafanya. Hivyo yaalamu, hii ina maana kwamba yapasa sisi tuwe ni watu wenye kujitahadhari, yapasa sisi kuwe ni watu ambao wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila tunaolifanya, kila hatua tunaoifanya, kila jambo tunaolitekeleza, basi tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandika yale yote tunayoyafanya. Huwa umeyafanya kwa siri au umeyafanya kwa wazi, Allah atakulipa siku ya Kiyama. Wallahu alimun bidhati sudur. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa yale ambayo yaliyo ndani ya vifua vyetu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza, akaelezea jambo ambalo ni zito kuukumbusha umma kwamba yapasa wawe na tahadhari wale ambao wanaofanya makosa, wale ambao wanaofanya maasi, yapasa wawe na tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu kabla yao huko nyuma walitangulia watu wakapelekewa mitume, wakapelekewa maonyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wasifanye hili, wasifanye hili, wakapinga. Walivyopinga, madha halla bihim, kitu gani kiliwatokea? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qablu fadhaqu wabala amrihim walahum adhabun alim, hivi hazijakufikieni habari za wale ambao waliokufuru, waliopinga Kabla yenu huko nyuma. Fadhaqu wabala amrihim, wakaonja mwisho mbaya wa jambo lao la kupinga. Walahum adhabun alim, wana adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na hivyo hawapati na hiyo adhabu illa biannahu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika biannahu kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinat faqalu abasharun yahdunana fakafaru watawallaw wastaghna Allahu wallahu ghaniyun hamid. Wakasema hivi, abasharun, hivi mtu mmoja binadamu mmoja kama sisi ndiye ambaye yahdunana, ndiye ambaye atuongoze sisi, awe ndiye mtume. Walisema maneno hayo. Hoja yao kubwa, pamoja na kwamba walijua wao na mitume waliowajia na hoja za wazi kwamba wao ni mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao hoja yao kupinga mitume hawa na kupinga yale yaliyokuja nayo mitume hawa ni kwa sababu wao ni binadamu tu. Hivyo akasema hivyo binadamu ndiye ambaye atuongoze sisi. Yaani walitaka, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wao walitaka kwamba si binadamu ambaye atumwe kwao, basi apelekwe malaika. Angekuwa malaika wangeamini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia kama ingelikuwa ardhini kuna malaika wanaotembea katika ardhi wanaishi, basi Mwenyezi Mungu angepeleka mtume anayetokana na jinsi yao malaika. Lakini kwa vile sisi ni binadamu, Mwenyezi Mungu akatuletea mtume binadamu kama sisi, ili tuweze kufahamiana naye, tuweze kuzoeana naye, tuweze kutengamana naye vizuri, kwa sababu anajua maisha yetu, anajua hali zetu, maumbile yake ni kama maumbile yetu. Lakini hakupeleka mtume sallallahu, hakupeleka Allah subhanahu wa ta'ala mtume yote ambaye ni malaika kwa wanadamu, bali alipeleka binadamu. Wama arsalna qablaka min rasulin illa rijalan nuhi ilayhi. Ilikuwa ni wanaume, ilikuwa ni mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, binadamu wanaume ambao amewatuma Allah subhanahu wa ta'ala, akawapelekea wahyi, akawapelekea ujumbe wake wawabainishe kwa watu. Idhan hoja hii abasharun yahjunana fakafaru, hoja ya kipuuzi isiyokubalika, hoja isiyokuwa na mashiko, kusema kwamba hivi binadamu ndiye atuongoze sisi. Wakapinga kwa sababu hiyo, watawallau, na wakayapa nyongo mafundisho na mawaidha ya mitume wao ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghna Allah wallahu ghaniyun hamid, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaachana nao. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakutaka kwao chochote, ni mkwasi subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye mwenye kusifiwa. Onyo lililotolewa kupitia kutajwa hatima ya mataifa yaliyokufuru na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema alam yatikum naba'u alladhina kafaru min qablu, hivi hazijakufikieni habari za wale ambao waliokufuru kabla. Hapa ni kumkumbusha huyu mwanadamu na kumtaka huyu mwanadamu akumbuke huko nyuma yale matukio yaliyotokea kwa umma zilizopita, kama vile watu wa Nabiullahi Nuh alayhi salam. Vipi walimpinga Nabiullahi Nuh alayhi salam, na mwisho wao ikawa ni kuangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mafuriko ya maji. Watu wa Nabiullahi Lut alayhi salam walivyompinga Nabiullahi Lut na kufanya machafu yale ambayo wameyafanya, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Watu wa Nabiullahi Thamud, watu wa Nabiullahi Saleh, watu wa Nabiullahi Saleh ambao ni kaumu Thamud, hawa walifanya machafu na kumpinga mtume wao ambaye Nabiullahi Saleh, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Na mataifa na mataifa nyuma. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watamuruna alaihim musbihin wa billail, Na watu wa Maka ambao walipelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaona athari za maangamivu waliopita, walikuwa wanaona maeneo ambayo wameangamizwa watu waliopita, na wanapita kila kukicha na usiku, siku na mchana, wanapita katika safari zao kwenda katika mambo yao na biashara zao. Sasa hawa waidhiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa onyo kwa kutaja mafikio au matokeo ya adhabu iliyowapata wale ambao waliopinga mitume yao, waliopinga aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliopinga maamrisho na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotoa kupitia mitume wake. Kwa hiyo fadhaqu wabala amrihim walahum adhabun alim, waliangamizwa hapa duniani, lakini kesho siku ya Kiyama watapata adhabu iliyokuwa kali kabisa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzungumzia nukta hii ya kwanza na ya pili, nukta ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia hali za makafiri na kupinga kwao kufufuliwa siku ya Kiyama, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha uwepo wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufa. Anasema zama alladhina kafaru an lan yub'athu bala wa rabbi latub'athun thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Wamedai alladhina kafaru, wale ambao waliopinga, wale ambao waliokufuru, an lan yub'athu, wamedai kwamba kamwe hawatafufuliwa. Qul, waambie, bala wa rabbi, kwa hakika kabisa na apa kwa Mola wangu mtukufu, na apa kwa Mola wangu mlezi, latub'athunna, hakika mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha hapana shaka kabisa mtaelezewa, mtaambiwa yale ambao mliyoyatenda. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo ni jambo rahisi sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahisi sana. Hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea hali za makafiri kupinga maisha baada ya kufa. Lakini maisha baada ya kufa ni yapo. Yaani si kwamba mtu akiumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akazaliwa katika hii dunia akaishi atakavyoishi, mwisho akafa, basi ikawa kufa ndio mwisho wake, kama wanavyosema baadhi ya watu, wanavyodhania baadhi ya watu, wakapinga kufufuliwa baada ya kufa, kama walivyopinga hawa makafiri wa Maka, kama walivyopinga makafiri wakati wote wanaopinga masala ya kufufuliwa baada ya kufa. Allah alielezea kisa cha bwana mmoja aliyekuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ameshika mfupa wa maiti uliooza uliochanganyika na mchanga, kisha akaupiga chini ya ardhi ukatawanyika. Akamwambia, Muhammad, atazam anna rabbaka yab'athu hadha, hivi we Muhammad unadai kwamba Mola wako hili fupa lililooza na lililotawanyika katika ardhi, katika sura hii Mwenyezi Mungu atarejesha, atakiumba tena, atamuumba tena mara nyingine upya ili amlipe ima thawabu au adhabu? Ambia hilo haliwezekani, kana yastabidu dhalika. Ndio Allah akasema daraba lana wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Akatupigia mfano, mfano ni ule mfupa aliyokuja nao wa maiti aliyeoza Uliokauka, ulioharibika, uliochanganyika na michanga, ambao umeshakuwa sasa si lolote si chochote, na akaupiga chini ukatawanyika. Ule ndio mfano. Akataka kuleta hoja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatamfufua binadamu baada ya kufa kwake, kwa sababu jambo ambalo ameona katika akili yake ndogo kwamba haliwezekani baada ya kuwa binadamu amekuwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia alianzisha, aliyemuumba mwanzo ambapo alikuwa hakuwepo kabisa, hakikuwepo kidole chake, ukucha wake, nywele yake, kichwa chake, mifupa yake haikuwapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfanya awapo baada al-adam, baada ya kuwa hayupo, basi huyo ndiye ambaye atakayemfanya awepo tena mara ya pili. Na hilo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hapa katika Qur'an, wadhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfufua baada ya kufa? Ni kwa ajili ya kumlipa. Dunia huna darul ibtila, darul amal. Hapa duniani sisi tumewekwa, tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atujaribu matendo yetu tutakayotenda yawe yatakuwa ni mema au yatakuwa ni matendo mabaya. Kama ni mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufufua siku ya Kiyama. Kwa hiyo atatufufua ili atulipe. Kwa yule mtu aliyefanya mema atamlipa pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule aliyefanya maovu atamlipa kwa kumuingiza katika moto, waliyadhu billahi. Taban, aya hizi ambazo ndani yake zinathibitisha ufufuo ziko nyingi, lakini katika sura kama hii ya kuthibitisha uthibitisho uliokuwa na taakid, hii ni mojawapo, kwa maana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya hii, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbauna bima amiltum. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amesema wayastanbiunaka ahaqun hu, wanakuuliza je, huko kufufuliwa ni kweli? Je, hicho kiyama kitatokea? Qul i wa rabbi, sema na hapa kwa Mola wangu, innahu la haqqun, hilo jambo ni la haki la kweli kabisa, litatokea. Wama antum bimujizin, na nyinyi wala hamtakuwa ni wenye kushinda, hamtashinda nyinyi. Katika sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema waqala alladhina kafaru la ta'tina as-saa qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, wakasema wale ambao na walisema wale ambao ni makafiri, la ta'tina saa, kiama hakitakuwapo, hakitatufikia. Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake, sema kwamba kiama kitawafikia, la ta'tiyannakum, kitawafikia, hakuna mashaka kabisa. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Katika sura nyingine akasema zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum. Yani haya ndio ambayo yamekuja katika sura hii, Suratu At-Taghaabun, thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuyaeleza hayo akasema faaminu, basi aminini billah, muaminini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Muaminini Mwenyezi Mungu na muaminini mtume wake na muiamini nur, na nur aliyoiteremsha kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nayo sio nyingine ni hii Qur'an. Qur'ani ni nur ameiteremsha, ambayo kwa kupitia Qur'ani inatuangaza Qur'ani kutuonyesha haki ni ipi na batili ni ipi.
Haki tuitende na yale mambo ya batili tuyaepuke na tuyaache. Tufanye ya kheri na tuyaache yale mambo ya shari yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kuyajua hayo isipokuwa kupitia Qur'an ambayo Allah subhanahu wa ta'ala imeisifu, ameipa sifa hapa kwamba ni nur. Fa aminu, aminini billah, mwaminini Allah wa rasulihi, na mtume wake, wa nuri, na muiamini Qur'ani ambayo ndiyo nuru, alladhi anzalna, ambayo tumeiteremsha kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo habari ya yote yale ambayo tunayoyatenda. Hapana katika matendo yetu tunayoyatenda tendo lolote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litajificha kwake, hatuliona, hatokuwa na habari nalo, kwa hiyo hatalisahau. Allah Subhanahu wa Ta'ala ghafiriki na yale ambayo anayoyafanya watu waovu. Mtu muovu kile anachokifanya akifanye kwa kujificha kwa namna gani? Yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku hiyo ya Kiyama yale ya ndani yote yatawekwa wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahsahu wa nasuhu, ameandika na ameyadhibiti, ameyaweka katika kitabu maalum, lakini watu wameyasahau. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Watasema kitabu hiki ni kitabu gani cha aina gani? Hakiachi jambo lolote dogo, hata hili dogo ambayo nililifanya nikaliona dogo, illa ahsaha, limeandikwa pia. Hakuna kwenye daftari la mtu la matendo, hakuna tendo ambalo atakaolifanya litakaloachwa. Usilidharau jambo dogo, kwa sababu hilo dogo ndo linazaa jambo kubwa, kama ilivyokuwa cheche ndio mwanzo wa moto mkubwa. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza baadhi ya mengine ambayo yatakayotokea siku ya Kiyama. Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i dhalika yaumut taghabun. Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, siku hiyo ya Kiyama ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanyeni kwa ajili ya siku ya kukusanyika. Atawakusanyeni, yajma'ukum, atawakusanya. Kwa nini? Kwa sababu hiyo sasa ndiyo siku ya kukusanywa. Yajma'u Allahu subhanahu wa ta'ala fi dhalika al-yawm al-awwalina wal-akhirin, al-awwalina wal-akhirin, atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho, viumbe wote watakusanywa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika yaumu majmuu lahu nnas wa dhalika yaumu mashhud, hiyo siku ndiyo siku ambayo watu watakusanywa na siku hiyo ndiyo siku itakayoshuhudiwa. Naam, watu wote watakusanywa, mitume yote itakusanywa, wataulizwa mitume, wataulizwa watu, wataitwa mashahidi, kila mmoja atashuhudia. Baya zaidi, ndugu zangu katika imani, Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Siku hiyo ya Kiyama, hata viungo vyetu hivi vilivyomo katika miili yetu, mikono hii itazungumza, miguu itazungumza, viungo vinazungumza. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Hata hii ardhi, eneo ambalo unalofanya matendo katika hii ardhi, eneo lolote lile, ukiwa ndani ukiwa nje, Tendo lako unalolitenda, ardhi itazungumza siku ya Kiyama kwamba ulifanya eneo fulani, mkoa fulani, wilaya fulani, kijiji fulani, jambo fulani, liwe la kheri, alhamdulillah, likiwa la shari itakuwa ni wabala na alaika, ni halaki kwako, maangamivu kwako. Yaumaidhin, siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul innal awwalina wal akhirina lamajmuuna ila miqati yaumin ma'lum, sema hakika wa zamani, wa mwanzo na wa mwisho bila ya shaka watakusanywa kwa wakati maalum, kwenye siku maalum watakusanywa hapo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni siku ya Kiyama. Yampasa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhalika, hii siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita yaumal jam'i, yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, siku ya kukusanywa hii. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika yaumut taghabun, siku hiyo ni siku ya kupunjana, siku hiyo ni siku ya kupata faida na kupata hasara. Wale watakaopata faida alhamdulillah, hawa wamepata hasara, hawa ndio watakaojuta. Na kwa hakika siku hiyo imeitwa ni yaumu taghabun kama ilivyokuja kutoka kwa Ibn Abbas kuhusiana na siku hiyo, kwa sababu watu wa peponi watakuwa wamewashinda watu wa motoni, na kwa hivyo kama vile kile ambacho walikuwa wakipate wao hawakukifanya, hivyo wakakifanya watu wa peponi wakapata faida kubwa, ama wao wakapata hasara iliyo kubwa. Dhalika yaumu taghabun, ni siku ambayo watu wanapunjwa, watu wanakosa. Sio kupunjwa kwa maana wamepunjwa kwa sababu wameonewa, la, hawakupewa kwa sababu hawakustahiki, kwa hivyo wakapata hasara. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba wallahu bikulli shay'in alim wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin Allahu la ilaha illa huwa wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ma asaba min musiba, hatapata mtu msiba wowote, hautatokea msiba wowote, fil ardi wala fi anfusikum, ardhini wala katika nafsi zenu. Taban haya yamekuja katika aya nyingine. Mwenyezi Mungu hapa anasema ma asaba min musibatin illa biidhnillah, hakuna msiba utakaotokea wowote isipokuwa unatokea kwa idhni ya Allah, kwa mipango ya Allah. Kila kitu Allah ameshakipanga, kila kitu Allah ameshakikadiria kwamba kitatokea wakati fulani, msiba fulani utatokea wakati fulani kwa fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo basi, ikiwa ni hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga hivyo, waman yu'min billahi yahdi qalba, yule ambaye atakayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuongoa moyo wake na kutambua kwamba hii ni qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliipanga tokea azal, tokea zamani. Hivi sasa inatokea tu yale matokeo ya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekipanga. Kwa hiyo hii inaingia katika mlango wa al-imanu bil qadar, wa alam anna ma asabaka lam yakun yukhti'ak wa anna ma akhta'aka lam takun litusibak. Elewa kwamba kile ambacho kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa Na kile ambacho kilichokukosa hakikuwa ni kilichopangiwa na Allah kukupata. Hiyo ndio hali ilivyo, si vinginevyo. Kila kinachotokea liwe ni kheri au ni shari, ni mipango ya Mwenyezi Mungu na makadirio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika yajibu listislam tam, inapasa kujisalimisha kwenye mipango ya Allah na makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe ni mwenye kubwabwaja na kusema ovyo, usiwe ni mwenye kulaumu, kwa sababu hiyo ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika qala Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yu'min billah yahdi qalbahu, yule ambaye anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anauongoza ule moyo wake. Ameuongoza moyo wake katika imani hii mzuri au jambo hili zuri la kuamini qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kheri na shari yote ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu ni mjuzi. Kwa anapopanga mipango yake inakuwa ni mipango madhubuti kwa hekima anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika yajibu as-sabr, inapasa mtu awe mvumilivu, awe na subira pale anapopatwa na msiba, asipaparike, asiwe na jaza, asiwe na maneno ya ovyo. Ndio maana imekuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ajaban li almu'min au li amri almu'min inna amrahu kullahu khair, ni jambo la ajabu la mu'min, hakika jambo lake lote ni la kheri, mambo yake yote ni ya kheri. In asabatuhu dharra sabar, in asabatuhu dharra sabar fakana khairan lahu, kama akipatwa na madhara, akipatwa na misiba, akipatwa na mambo mabaya, basi huvumilia, fanya subira, na hivyo kufanya hivyo inakuwa ni kheri kwake. Na kama akipatwa na jambo zuri humshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kushukuru kwake inakuwa kheri kwake. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min, hayo hakuna aliyoyapata isipokuwa mu'min. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Hivyo mu'min yupo katika kheri mbili, akiwa amepata madhara, akiwa amepata misiba akavumilia, sabr, akawa na subira, hakupaparika, hakulalama, hakulaumu, hakumsema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu hakika yupo kwenye kheri kubwa, akasubiri. Na hivyo vivyo kama akipatwa na jambo zuri akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakusema kama alivyosema Qarun, inama utituhu ala ilmin indi. Hakusema hivyo kwamba haya nimeyapata kwa sababu mimi na elimu au kwa sababu Mwenyezi Mungu amejua kwamba mimi ndio nastahili kushinda mwingine. La, sema hii ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amejalia hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfuru. Hizi ni fadla nimepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili anijaribu, aashkuru am akfuru, nitashukuru au nitakufuru. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia mali, amekujalia cheo, amekujalia elimu, amekujalia watoto, amekujalia watoto wema, wake wema, hayo yote hayo wewe inapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya lile linalomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kufanya hivyo inakuwa ni kheri. Kama amekunyima mali, amekunyima cheo, amekunyima elimu, ukawa ni maskini, ukawa hohe hahe, ukawa na mitihani mbalimbali, unashtakiwa uwe na subira. Na ukiwa na subira, hakika jambo hilo ni kubwa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waumini wenye subira ni wale ambao wakipatwa na misiba husema, utamka inna lillah wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi kwake tutarejea. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita kwa mtu Mtu ambaye alikuwa anaonekana ana huzuni, analia, imraa analia mbele ya kaburi, inaonekana ni mwanawe amefariki, akawa analia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, isubiri, huwa mvumilivu, subiri, huwa na subira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani. Yule mwanamke alimwambia, ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa hamjui maskini, akamwambia toka hapa, kuwa mbali na mimi, wewe hujapatwa na kile ambacho nimepatwa nacho mimi. Msiba nilopata ni mzito, amefariki mwanangu hapa, unaniambia nisubiri? Hakuwa anajua. Alipojua kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda hali ya kuwa anamuomba msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innama sabru inda sadmati alula, hakika subira, mtu anatakiwa awe ana uvumilivu. Subira hasa ni ile subira mtu anapopata jambo zito la mwanzo. Naam, ayuha muslim, unaweza ukapatwa na jambo zito kubwa limekupiga kwa mara ya kwanza. Kumbuka kusubiri, kumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, wama asabakum min musibatin faminallah fabiidhnillah, yoyote inayowapata katika misiba inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, wa atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allah na mumtii mtume. Fa in tawallaitum fa innama ala rasulina albalaghu almubin, kama mkikengeuka hamkumtii Allah na mtume, basi mtume wetu kazi yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala basi ni kufikisha tu, sio jambo lingine, ni kufikisha tu, sio jambo lingine alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam, balagh, ma alaika ila albalagh, kufikisha. Sasa iwapo wewe ukikataa kile ambacho alicho kuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile ambacho alicho kutaka ukitekeleza kupitia kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi ujue kwamba hasara ni yako wewe. Na mtume yeye hakuwa ni mwenye kukulazimisha wewe, siye musaitir, la la la, hana uwezo wa kukushika na kukulazimisha kuingia katika imani. Yeye Allah subhanahu, mtume sallallahu alaihi wasallam shughuli yake yeye ni albalagh almubin, anabainisha kwa watu, hii ni haram usiifanye, hii ni halali ifanye, haram iepuke, halali itekeleze. Sasa wewe juu yako ni kufata yale maamrisho aliyokuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyaacha na kukatazika na kile ambacho alichokukataza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inamalizika au sura hii inamalizika na maneno mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah aliposema, Allahu la ilaha illa huwa wa ala Allahi falyatawakkali almu'minun. Mwenyezi Mungu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Wa ala Allah, na kwake yeye tu Allah, falyatawakkali almu'minun, basi wategemee waumini. Hili neno la ilaha illa Allah linaitwa kalimatu at-tauhid. Kalimatu at-tauhid, neno la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana yake neno hili la ilaha illa Allah, hapana Mungu, hapana mola, hapana muabudiwa ambaye anastahiki kuabudiwa illa huwa, isipokuwa yeye tu Allah. Hapa amesema Allah, huyo Allah, huyo ambaye tunayeamrishwa kumtii, tunayeamrishwa tufuate maelekezo yake kupitia mitume wake. La ilaha, hakuna mola, Hakuna muabudiwa anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye tu. Na hapa wanasema kuna kuthibitisha na kuna kukanusha. Kuna kukanusha na kuthibitisha. Katika kalima tauhidi hii kuna kukanusha, maana yake kukanusha vyote vinavyoabudiwa na vinavyofanywa Mungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, wako wanaoabudiwa wakafanywa kuwa ni miungu, wakaogopwa, wakaheshimiwa, wakatakaswa na kunyenyekewa, kama waliofanya makafiri wa Makka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakiabudu miungu ambayo wameipa majina wao. Afaraitum Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Haya yote ni majina. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultan. Hayo ni majina tu nyinyi mmeyaita na baba zenu. Sasa hii ni miungu ambayo walikuwa wakiabudu wakati huo. Wakati wa Nabiullah Ibrahim kulikuwa na miungu, wakati wa Nabiullah Muhammad kulikuwa na miungu inayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na zama zetu hizi iko miungu inayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema hiyo miungu yote ni batil, yunfa, la ilaha, hakuna anayepasa kuabudiwa, hakuna Mungu anayepasa kuabudiwa illa Allah. Nuthbitu, tunathibitisha sasa kwamba yuko Mungu anayepasa kuabudiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aliumba mbingu, aliumba ardhi, aliyetuumba sisi, aliumba kila kitu kile kilichopo mbinguni, vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, vyote ni milki yake subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika qala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala Allahi falyatawakkali almu'minun. Kwa hivyo yeye, kwake yeye tu Allah wategemee waumini, kwa sababu yeye tu ndiye ana sifa ya kutegemewa. Yeye tu ndiye ana uwezo wa kuleta kheri, yeye tu ndiye ana uwezo wa kuondoa shari. Amma yujibu almudtarra idha daahu wa yakshifu suu, nani ambaye anamjibu yule ambaye mwenye matatizo akimuomba, na nani ambaye anayeondoa mabaya, madhara yaliyompata mtu? Ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, kwake yeye tu Allah tumtegemee, tusimtegemee asiyekuwa Allah. Kumtegemea asiyekuwa Allah ni makosa makubwa, ni madhara makubwa, ni jambo lisilofaa, ni kinyume hasa. Vipi unamtegemea makhluqun dhaif, kiumbe ambaye ni dhaifu? Ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u lah innal ladhi tad'unahu min duni llah lan yakhluqu dhubaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa miungu inayoabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawana uwezo wa kuumba hata nzi, hawana uwezo, bali hawana uwezo wa kumzuia nzi kama atawapatisha madhara yote, atawanyang'anya kile ambacho watu wanapeleka kama qurban, wanapeleka kwao kama vile matambiko, vitu mbalimbali wanavyopeleka kwa ile mizimu, haitawasaidia chochote. Kwa hiyo turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tufate maamrisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuache kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee yeye kwenye kila jambo. Hii ni sura At-Taghabun, sura ambayo kwa hakika imekusanya mambo mengi Sifa nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utukufu wake, uwezo wake uliokuwa mkubwa, ujuzi wake wa kila jambo, uumbaji wake wa kila kitu. Sura imetukumbusha mambo mengi ambayo yanahusiana na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tutarudi na tutafufuliwa, tutahesabiwa, tutalipwa. Sura imetukumbusha swala zima la kutojisahau na kughafilika na lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tusighafilike nalo, nalo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, bilhadith maratan ukhra tutaonana na sura hii. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.